Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Na ndio Simba hapo itazungumza. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na kila kitu kiko fresh, kila kitu shwari. Viongozi wamesema hivi, hawashindwi vita ya ardhini wala ya angani. Sasa wewe ukisikia hivyo kuna kitu gani? Kwa hiyo wewe vuta picha, una Sakho, una Bernard Morrison, Super Ben, Mzee la Kukela, una Sakho, mtoto mdogo, kazi kubwa, Sadio Mane wa Tanzania, afu una mzee wa Locomotive Band, kila chochote chema. Wewe unafikiri kuna watu hata wapelekwa hospitali eh? Sisi bwana hata akosekane mchezaji mmoja au watano. Sisi tumeenda kucheza na Ruvu wachezaji 8. Tumecheza na tukashinda goli hizi.
Ulaya ulifunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa katika kisiwa cha marashi ya karafuu Zanzibar, kuja tu kushuhudia fainali. Hebu tueleze ulichokitarajia na kilichokutoa Zanzibar mpaka hapa umekipata au hamna?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumetoka Dar es Salaam salama, tumeingia katika uwanja wa Amani salama, kuja kwenye sherehe hii hapa ya Wazanzibari wenzetu kwa ajili ya Hussein Mwinyi, kwa ajili ya Mama Samia. Tumeenjoy, tumefurahi. Tulichotarajia ni kuchukua kombe, na kama tulivyoahidi wana Simba, msemaji wetu alivyoahidi, viongozi wetu na wachezaji wetu walivyotuahidi, tumefarijika, tumechukua kombe. Kwa hiyo Dar es Salaam pepesi kabisa, karibu karibu, yani Dar es Salaam karibu yani. Kwa mfano kama mimi mwenyewe sitorudi kesho, sitorudi kesho kutwa, si nitaka kama siku ngapi kwa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar sijai kufika. Nimeridhika kwa kweli, nimefurahi.
Chakula kula bata.
Wazanzibari ni wakarimu, nimekula hadi mshikaki wa pweza, nimeenjoy dadangu, niko vizuri.
Hivi hujala mshikaki wa ngamia wewe?
Sijala, nimekula mshikaki wa pweza ule pale, nimekunywa kunywa mapweza pweza nini ile mchuzi wake ulojo, nimekula, niko vizuri yani, tumeenjoy wana Simba wote, tumefurahi dadangu.
Mmemfunga Azam goli moja la penalty. Hebu tuambie, Simba mna mapira mengi, mnasemaga pira sambusa, pira kachori, pira biriani. Leo umepiga pira gani? Sakho yupo, alikuwapo?
Leo tulicheza pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Kutokana nao walicheza mpira tofauti tofauti, tukawekea kwamba tutumie target gani tupate matokeo, ndio tukatumia ile prison style, urekebishaji wa tabia. Matokeo yake ndio yale, tumepiga goli moja tu chali na kwa hapa tumenyanyua sisi, wao wametoka wanalia dadangu.
Pira la leo, unaangalia sana ile mechi za Ulaya, unaweza kusema kwamba kuna mechi gani ilichezwa kule Ulaya ukaifananisha na ile iliyopigwa hapa Amani?
Hamna mechi yote ambayo Ulaya imechezwa, kwa sababu Azam walikuja, yani mpira Azam naojua mimi tofauti na niliona leo. Leo ametuchezea sana, alafu utafikiri kama sio anacheza sio na timu ambayo haiko hata duniani, yani kama timu ambayo sio inaishi sio maeneo gani, yani kama itakiwi. Yani sijajua Azam. Leo ndo nimegundua kumbe Azam target yao sio kucheza kuchukua kombe la ubingwa wa Tanzania bara. Wao target yao kumbe ilikuwa ni kombe hapa. Leo wamekukuruka. Sisi ni timu kubwa sana sisi kuliko timu aina yote Tanzania. Tumeonyesha ukubwa wa Simba uko wapi. Tumekamilika idara zote. Ndio kama mlivyoona wametoka mpaka sasa hivi hawaamini, sio aliye. Yaani sielewi hata mpira Azam leo. Wangecheza mpira wao wa kawaida kingewakuta kama kilivyowakuta na Mungu tulivyowapiga pasi zile milioni 9. Leo tumewapiga pasi milioni 3 kutokana na mpira aliotuchezea yule ambaye hata ueleweki. Kwa mfano kama mchezaji Asmani Sakho amecheza chezewa alafu karibu nimehesabu zimefika alafu karibu 30, lakini mwamuzi hata sijui alikuwa sijui anachezesha mpira sijui wa style gani. Sijamuelewa mimi mwamuzi leo. Sijamuelewa kabisa. Ni Zanzibar inaongoza kuwa na waamuzi wazuri. Huu si Zanzibar si wamemtoa wapi? Hivi nahisi huyu kama hajatoka Kurasini Veterani kwa kina Kevin Liama sijui. Na wasiwasi sana dadangu.
Simba Ulaya kuna tetesi kwamba mwamba wa Lusaka tayari yupo Dar es Salaam na muda wote anatangazwa. Nyie mashabiki wa Simba mpo tayari na mna lipi la kumkaribishia Chama?
Chama anajua Simba tunampenda na yeye vivyo anaipenda Simba. Hii Simba sasa hivi na style kocha tulompata huyu hapa Fabio Martinez huyu hapa. Yeye anacheza sana mpira wa kasi. Chama akija asicheze mpira wa slow, abadilike. Lakini Chama kwa vile mwalimu ataelewana naye, ataelewa, atacheza vizuri Chama. Ishara tunamwombea tu. Kama hivi fununu fununu nilivyosikia anakuja sawa, aje ajipange kweli kweli, vinginevyo atalichezea benchi, kwa sababu hichi kikosi kilichokuwepo cha Simba sasa hivi ni tofauti kabisa na kile ambacho yeye alichokiacha. Kimebadilika, kina wachezaji ambao wana nidhamu ya hali ya juu, wanajua mpira unachezwa staili gani, jinsi mwalimu anavyowafundisha. Ndio hicho tu dadangu, ndio hicho tu, sina mengi kivile.
Shukrani sana.
Haya, pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo dadangu.
Ulaya ulifunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa katika kisiwa cha marashi ya karafuu Zanzibar, kuja tu kushuhudia fainali. Hebu tueleze ulichokitarajia na kilichokutoa Zanzibar mpaka hapa umekipata au hamna?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumetoka Dar es Salaam salama, tumeingia katika uwanja wa Amani salama, Kuja kwenye sherehe hapa ya Wazanzibari wenzetu kwa ajili ya Hussein Mwinyi, kwa ajili ya Mama Samia. Tumeenjoy, tumefurahi. Tulichotarajia ni kuchukua kombe, na kama tulivyoahidi wana Simba, msemaji wetu alivyoahidi, viongozi wetu na wachezaji wetu walivyotuahidi, tumefarijika, tumechukua kombe. Kwa hiyo Dar es Salaam pepesi kabisa, karibu karibu, yani Dar es Salaam karibu yani. Kwa mfano kama mimi mwenyewe sitorudi kesho, sitorudi kesho kutwa, si utaka kama siku ngapi kwa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar sijai kufika. Nimeridhika kwa kweli, nimefurahi.
Chakula kula bata.
Wazanzibari ni wakarimu, nimekula hadi mshikaki wa pweza, nimeenjoy dadangu, niko vizuri.
Hivi hujala mshikaki wa ngamia wewe?
Sijala, nimekula mshikaki wa pweza ule pale, nimekunywa kunywa mapweza pweza nini ile mchuzi wake ulojo, nimekula, niko vizuri, yani tumeenjoy wana Simba wote, tumefurahi dadangu.
Mmemfunga Azam goli moja la penalty. Hebu tuambie, Simba mna mapira mengi, mnasemaga pira sambusa, pira kachori, pira biriani. Leo umepiga pira gani? Sakho yupo, alikuwapo?
Leo tulicheza pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Kutokana nao walicheza mpira tofauti tofauti, tukawekea kwamba tutumie target gani tupate matokeo, ndio tukatumia ile prison style, urekebishaji wa tabia. Matokeo yake ndio yale, tumepiga goli moja tu chali na kwa hapa tumenyanyua sisi, wao wametoka wanalia dadangu.
Pira la leo, unaangalia sana ile mechi za Ulaya, unaweza kusema kwamba kuna mechi gani ilichezwa kule Ulaya ukaifananisha na ile iliyopigwa hapa Amani?
Hamna mechi yote ambayo Ulaya imechezwa, kwa sababu Azam walikuja yani mpira. Azam naojua mimi tofauti na niliona leo. Leo ametuchezea sana, alafu utafikiri kama sio anacheza sio na timu ambaye haiko hata duniani, yani kama timu ambayo sio inaishi sio maeneo gani, yani kama itakiwi. Yani sijajua Azam. Leo ndo nimegundua kumbe Azam target yao sio kucheza kuchukua kombe la ubingwa wa Tanzania bara. Wao target yao kumbe ilikuwa ni kombe hapa. Leo wamekukuluka. Sisi ni timu kubwa sana sisi kuliko timu aina yote Tanzania. Tumeonyesha ukubwa wa Simba uko wapi. Tumekamilika idara zote. Ndio kama mlivyoona wametoka mpaka sasa hivi hawaamini, sio aliye. Yaani sielewi hata mpira Azam leo. Wangecheza mpira wao wa kawaida kingewakuta kama kilivyowakuta na Mungu tulivyopiga pasi zile milioni 9. Leo tumepiga pasi milioni 3 kutokana na mpira aliotuchezea yule ambaye hata ueleweki. Kwa mfano kama mchezaji Asmani Sakho amecheza chezewa alafu karibu nimehesabu zimefika alafu karibu 30, lakini mwamuzi hata sijui alikuwa sijui anachezesha mpira sijui wa staili gani. Sijamuelewa mimi mwamuzi leo. Sijamuelewa kabisa. Ni Zanzibar inaongoza kuwa na waamuzi wazuri. Huu si Zanzibar si wamemtoa wapi? Hivi nahisi huyu kama hajatoka Kurasini Veterani kwa kina Kevin Liama sijui. Na wasiwasi sana dadangu.
Simba Ulaya kuna tetesi kwamba mwamba wa Lusaka tayari yupo Dar es Salaam na muda wote anatangazwa. Nyie mashabiki wa Simba mpo tayari na mna lipi la kumkaribishia Chama?
Chama anajua Simba tunampenda na yeye vivyo anaipenda Simba. Hii Simba sasa hivi na staili kocha tulompata huyu hapa Fabio Martinez huyu hapa. Yeye anacheza sana mpira wa kasi. Chama akija asicheze mpira wa slow, abadilike. Lakini Chama kwa vile mwalimu ataelewana naye, ataelewa, atacheza vizuri Chama. Ishara tunamwombea tu. Kama hivi fununu fununu nilivyosikia anakuja sawa, aje ajipange kweli kweli, vinginevyo atalichezea benchi, kwa sababu hichi kikosi kilichokuwepo cha Simba sasa hivi ni tofauti kabisa na kile ambacho yeye alichokiacha. Kimebadilika, kina wachezaji ambao wana nidhamu ya hali ya juu, wanajua mpira unachezwa staili gani, jinsi mwalimu anavyowafundisha. Ndio hicho tu dadangu, ndio hicho tu, sina mengi kivile. Haya, pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo dadangu.
Kucheza na Ruvu wachezaji 8. Tumecheza na tukashinda goli hizi. Kuna viumbe kakosekana mchezaji mmoja. Ile wamecheza makande si makande, maboga si maboga, yani pira halieleweki tafulani. Mchezaji huyu sisi 8 mechi ya Ruvu tumeenda Mwanza tumempiga ndio Simba hapo itazungumza. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na kila kitu kiko fresh, kila kitu shwari. Viongozi wamesema hivi, hawashindwi vita ya ardhini wala ya angani. Sasa wewe ukisikia hivyo kuna kitu gani? Kwa hiyo wewe vuta picha, una Sakho, una Bernard Morrison, Super Ben, Mzee la Kukela, una Sakho, mtoto mdogo, kazi kubwa, Sadio Mane wa Tanzania, afu una mzee wa Locomotive Band, kila chochote chema. Wewe unafikiri kuna watu hata wapelekwa hospitali eh? Sisi bwana hata akosekane mchezaji mmoja au watano. Sisi tumeenda kucheza na Ruvu wachezaji 8. Tumecheza na tukashinda goli hizi. Kuna viumbe kakosekana mchezaji mmoja. Ile wamecheza makande si makande, maboga si maboga, yani pira halieleweki tafulani. Mchezaji huyu sisi 8 mechi ya Ruvu tumeenda Mwanza tumempiga mtu 3 pale Masau Bwire. Si umenielewa? Kwa hiyo hivyo swala la chama. Umekunywa chai gani? Tusubiri Simba hapo. Ila kila kitu kilikuwa swali.
Shukrani sana.
Bwana, asante sana.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.